Mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri tupo na wataalamu wa asali. Nafikiri tumepata kuona nyuma kwa namna ya kutengeneza, lakini hapa nipo na mtaalamu ambaye ana bidhaa za asali. Atajitambulisha, lakini vile vile tutajaribu kuongea mawili matatu juu ya biashara. Biashara vipi hali kwanza?
Biashara inaenda vizuri, tumepata platform nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Marco, ni mwenyekiti wa Voice of Bees, kikundi ambacho kiko chini ya Ngorongoro. Tumekuja kupata platform nzuri kwa sababu tumekutana na watu tofauti tofauti. Tunaona wenzetu kama tulivyokutana na waziri pale, ameshauri namna vikundi vingine ambavyo vinafanya vizuri vinavyofanya. Tumeshauria pia tupitie vikundi hivyo. Kwa hiyo mimi naona biashara inaenda vizuri na kadri siku zinavyoenda mambo yanazidi kuwa mazuri.
Na wewe kama mfanyabiashara umetoka Moshi, sio? Umekuja Moshi Arusha, umetoka all the way Moshi Arusha mpaka hapa Dar es Salaam Sabasaba. Kuna makongamano kwa mfano kama tarehe 10 kuna kongamano moja linafanyika pale Posta JNICC, wanaita Business Forum, ambayo hiyo inakusanya wajasiriamali wengi sana pale, wanaweka kuna meza pale, wanaweka meza zao, wanaonyesha bidhaa zao, lakini vile vile wanapata mafunzo ya biashara. Kwa kuweka mfanya biashara unaionaje
Hiyo naiona nzuri na nitahakikisha kwamba nitashiriki nikienda kufanya zile mabadiliko yale ambayo nimeshauriwa na Mheshimiwa Waziri kwamba ni deal na chupa zangu za waini kubadilisha, niangalie alcohol percentage na bidhaa zingine za nyuki zote ambazo tunazo kuziweka kwenye standard ya kimataifa ili tuweze kushiriki kongamano kama hizi. Hizo ni platform. Unapokutana na makongamano kama hayo unapanua wigo, tunakutana na wataalamu wengine, unakutana na watu wa chini ambao pia hawana professional lakini wanakufundisha kitu. Kwa hiyo ni nzuri na ni platform kubwa kwetu sisi kama wajasiriamali wadogo. Tunafurahia issue kama hizo, issue kama Sabasaba, issue kama hizo tunazifurahia kwa kweli.
hiyo? Inafanyika, wanasema Tanzania Business Forum inafanyika tarehe 10 JNICC.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kama mfanyabiashara upo Arusha. Kuna Arusha kuna wafanyabiashara wengi sana. Ukiangalia na biashara ambayo ya asali kiafya ni tiba moja nzuri sana, mbali na huduma nyingine zinazotumika kwenye masuala ya vyakula na vitu kama hivyo, lakini hata kimwili vile vile ni kitu fulani. Sasa tunazungumzia kama mfanyabiashara, umejipangaje sasa kushindana na soko la kigeni lakini vile vile na ndani ya nchi, kwa sababu mko wengi mnafanya hivi?
Kwanza nashukuru kwa sababu kwenye nyuki watu wanajua mazao chache sana ambayo ni kama zao mojawapo ni asali. Lakini kwenye nyuki, kwenye mzinga kuna mazao tofauti tofauti. Kuna zao la pollen, kuna zao la sumu ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki, kuna maziwa.
Maziwa ya nyuki. Nyuki ana maziwa.
Nyuki ana maziwa. Alafu kuna gundi, ambayo gundi hiyo tu haraka haraka ni tiba ya pumu, ni tiba ya allergy, ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mimi kulingana na soko hilo kubwa la kimataifa nitadili hasa na yale mazao ambayo ni adimu kama hiyo ambayo wewe umeshangaa, nitadili na hizo ili zituingie kwenye ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo ni furaha na nitahakikisha nashiriki.
Mimi nataka nikukaribishe kwenye Tanzania Business Forum. Nafikiri hiyo ni ya kitaifa sasa, inafanyika JNICC tarehe 10 Agasti, uweze kuweza kudisplay bidhaa zako, lakini vile vile kujifunza na kuonyesha kwamba unachokizungumzia ni kitu kikubwa ambacho watu wengi hawajakisikia. Lakini haupati muda mrefu wa watu kuonyesha kwamba nini kinafanyika. Umeona? Sasa nikukaribishe sana.
Asante sana, nitakuja na hivyo bidhaa, nitakuja pia na kitu inaitwa Bee Hotel kama ambavyo itaonekana hapo nje. Hiyo Bee Hotel ni tunasahau, unajua nyuki kuna solitary bees ambao wao ni pollinator, best pollinator, ni wachavushaji wakubwa wa mazao yetu. Tunawasahau wale solitary bees kwa sababu wao hawatupi kitu. Tunadili sana na nyuki hawa ambao wanatupa asali, nta, lakini pia mimi siku hiyo nitafika na nitadili sana na hao solitary bees ambao kimsingi pia nimekuja nao hapa, tunaweza tukawaona hapo wapo. Kwa hiyo mimi wewe kunikaribisha kufika hapo, mimi nashukuru na lazima nitii maagizo, lazima nifike na sitafika mwenyewe, nitafika na wenzangu wana kikundi, lakini wale ambao watabaki nyumbani tutarudi na elimu, tutawapa hiyo elimu.
Tutawapelekea. Okay, neno lolote kama mfanyabiashara katika platform zetu za KM Media 5, una neno gani la kuambia wafanyabiashara ama wajasiriamali wengine?
Kwanza nashukuru sana KM Media kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Mmekuwa na muda kidogo, tulikuwa tuna ugeni kabla tukasitisha kidogo, sasa mmerudi. Yaani hiki ni kitu kizuri. Mimi nimefurahi, hiyo ni spirit nzuri ya kazi. Lakini pia tunaamini kwamba media ni sehemu mojawapo ya sisi kujitangaza. Kwa hiyo mimi nashukuru, muendelee kufanya hiyo kazi, muendelee kutusupport wajasiriamali.
Sisi baada ya muda kidogo tutaonekana Instagram, YouTube. Watu wanatufuata, watu watufuata. Kwa hiyo mimi nawashukuru, endeleeni kuwa wabunifu hivyo, endeleeni kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo, msiangalie wakubwa tu. Ya, sisi mimi nafurahi kwa sababu mimi mtu ataniona YouTube nitapigiwa, bana vipi nimeenda huko, nitaenda viral naamini. Kwa hiyo nashukuru, endeleeni kuwa na huo moyo. Mungu atawabariki.
Nashukuru sana.
Ndio, asante.